Hubirini Injili, msiwahubiri watu, msitaje watu, msiongelee makosa ya watu. Huyu anaongelea makosa ya nani? Huyu anaongelea wanyama, anaongelea kuku, bata, ng'ombe, si anaongelea watu. Usikie mwenyewe hapo, usikie.
To you.
Kwa ushauri wa bure, uwe makini, sikiliza mafundisho sahihi kwenye mitandao kama unasikiliza.
A free advice to you. Be careful. Listen to the right teachings in social media if you're listening.
Lakini kitu kinaitwa unabii
But what is called prophecy,
usifuatilie sana.
do not follow it.
Kitu kinaitwa ndoto, eti ameota ndoto kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mtu fulani, alafu anaongea kwenye mitandao.
What is called dream? Someone had a dream for the nation, for so and so, and then he speaks in social media.
Huyo kwanza anahitaji kusaidiwa.
That first needs help.
Hata mtu akikwambia nimeota Yesu anakuja kesho kutwa,
Even when someone tells you, I had a dream, Jesus Christ is coming the day after tomorrow.
huo unabii uhitaji kuchanganyikiwa nao.
You don't need to be confused with that prophecy.
Nenda kwenye maandiko, chunguza.
Go to the scripture and see.
Huyu amesema Yesu anakuja kesho kutwa, maandiko yanasemaje?
This one has said Jesus is coming the day after. What are the scriptures say?
Ni kesho kutwa au ni lini?
Is it the day after tomorrow or when?
Soma maandiko yanasema habari ya ile siku, wala mimi sijui, wala malaika hawajui, Baba peke yake anajua.
Read what the scripture say about Jesus. About that day I don't know. Even the angels, they don't know. Only the Father knows it.
Huyu Onyango amejulia wapi?
This Onyango, where did he know from?
Alafu akaota ndoto kwamba ameingia kafungua duka lake tu vizuri, kasimama kwenye kaunta pale asubuhi, alafu ghafla nyoka akadondoka kutoka juu dari. Alipodondoka akadondoka juu ya ile kaunta, alafu akadondoka chini. Anasema yule akashtuka sana, akakimbia akaenda mlangoni, alafu akatoka. Ndoto ikaisha. Alikuwa anatafuta kuwatoa. Kwa ukiota ndoto nyoka kaingia eneo, alafu umeamka wewe ndio umetoka kwenye kile chumba, yeye kabaki, ujue wewe ni Adam, unatoka.
Upotoshaji wa watu, japokuwa sio namna ile ya kumlenga moja kwa moja, lakini anaongelea watu. Oh, Mbarikiwa anataja watu, sijui anasema watu, usiongelee makosa ya watu, mwachie Mungu, mwachie, vita ni vya Bwana. Hapa hivi ni vita vya Bwana anayoyaongea haya. Hayo aliyoyaongea ni vita, amemwachia Bwana. Kwa nini asimwachie Bwana mpaka anaanza kuongelea upotoshaji wa wahubiri wengine? Hapana, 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 hapana. Maandiko katika Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza, maandiko yanasema piga kelele usiache, waambie watu wangu dhambi yao na nyumba ya Yakobo kosa lao. Watu wanastahili waambiwe makosa. Watu wanatakiwa waambiwe makosa, na huo ndio upendo, kumwambia mtu anapokosea ili anyoke katika njia iliyo sahihi, aende katika njia impasayo kuiendea. Ukimwacha katika upotevu wake, hiyo damu itatakiwa mikononi mwako. Sasa swali langu ni hili: je, huyu anaongelea wanyama? Anaongelea wanyama. Hata yeye akiongelewa makosa yake anachukia, lakini nitakiwa mtu usichukie unapoongelea ubaya wako, kwa sababu utaangamia na huo ubaya wako na hao unaowafundisha hayo mafundisho ya kishetani. Huyo anaongelea nini?